Kwa majina naitwa Nestori, natokea mkoa wa Mwanza. Napenda kujifunza lugha ya Kiitaliano na Johnson mwalimu wetu. Na Johnson yuko huku Mwanza, japo tupo mbali naye. Kuna maneno nayo nayafahamu ya Kiitaliano, naweza kuyazungumza yafuatayo: Come stai, aspetta, ciao, buonasera, buonanotte, come ti chiamo, io sono, dove mi chiamo. Haya maneno nimejifunza kwa Kiitaliano na mwalimu wangu Johnson amenifundisha. Nimeingia tu kwenye grupu nikawakuta wanafunzi wenzangu wamefikia kwenye hayo maeneo, na mimi nikaamua twende nao hivyo hivyo. Ya kwa kujifunza lugha ya Kiitaliano nimependa kwa sababu sio kujifunza tu hivi kujifurahisha, hapana. Nimependa kujifunza na mimi baadaye nije niwafundishe watu, na mimi niwe mwalimu kama Johnson, niweze kufundisha wengine wenyewe wajue. Sio kama mimi najua nakaa nacho hicho hicho tunajua, wengine niache kuwapa, hapana. Kuna changamoto zipo tunazipitia. Kujifunza Kiitaliano tunatumia kwenye grupu, kwenye mtandao chaneli, Jifunze Kiitaliano na Johnson. Kuna WhatsApp, YouTube, Facebook. Changamoto hiyo unaweza kukuta huna bando na hamna kujifunza, kwa hiyo inakuwa kazi sana. Kwa sisi huku Mwanza tupo watu wawili tunajifunza na wengine wako mikoa mbalimbali, Zanzibar, Dar es Salaam, Arusha, Sumbawanga. Kwa lugha tunajifunza kwa Kiitaliano kuna maneno mengine mille, domani, io, tu, bambino, bambina, bambine. Na kuna maneno mengine mfano tunaweza kuyajua tumia labda majina ya bibi na yenyewe nimejifunza na yajua, naweza kuyazungumza ifuatavyo. Hayo majina nimejifunza, amenifundisha mwalimu wangu pamoja na watoto. Watoto wanaitwa bambini. Jina la babu nono, bibi nani, zia shangazi, zio mjomba. Nimefurahi sana na kukutana mwalimu siku ya leo. Nimezidi kuzungumza naye, nimeongea naye na mengine. Naomba tu na wanafunzi wengine tuingie kwenye grupu tujifunze Kiitaliano na Johnson ili tuweze kujifunza zaidi. Unaweza ukatoka hapa leo ukaenda sehemu nyingine au ukamaliza shughuli zako. Kama wengi tupo wanafunzi, tukimaliza tunaweza tukapelekwa kwenye masuala ya utalii kwenye mahoteli na watu wanakuja, tunaweza kuwapeleka kuanza kuwatembeza. Sasa umekuwa wewe nani umeajiriwa kwenye hoteli ya utalii, hujui hata lugha tu moja ya kigeni, kwa hiyo inaweza ikawa changamoto kidogo. Na wengi sana wageni wanatoka Italy na wanakuja huku Mwanza, Tanzania kutembelea maeneo mbalimbali. Mimi nashukuru sana kutana na mwalimu. Chao chao chao, bene.